Nakushukuru kwa swali zuri sana mwandishi. Kama kuna jambo baya sana katika historia ya Bunge la Tanzania limewahi kufanyika ni utungwaji wa hii sheria ya malipo kwa wenza wa marais. Ni sheria mbaya sana ya kibaguzi mno yenye kuleta simanzi kwa Watanzania ambao ni walipa kodi, ambao ndio wanaolipa mishahara ya watumishi wote wa nchi hii ikiwemo rais. Kwa mujibu wa katiba, ibara ya 13 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge halipaswi kutunga sheria yoyote ile ya kibaguzi, aidha kwa dhahiri au kwa taathira. Bunge halipaswi kutunga sheria ya aina hiyo. Ibara ya 13 ibara ndogo ya pili. Kwa hiyo bunge linapoenda kukaa likatekeleza wajibu wake wa kikatiba wa kutunga sheria chini ya ibara ya 60 na ibara ya 63, maana yake ni kwamba linakwenda kutunga sheria kwa ajili ya nchi nzima itakayowafaidisha watu wote, sio kikundi fulani cha watu, kubagua watu. Hilo ni jambo muhimu sana likafahamika. Bunge halina mamlaka ya kwenda kutunga sheria ya kibaguzi. Imepigwa marufuku chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya pili ya katiba.
Kisheria ni vigezo gani ambavyo vinatumika kusema ni ya kibaguzi?
Sawa. Sasa unapokwenda kutunga sheria ya wenza wa marais walipwe, kesho kwenye jamii hawakai wenza wa marais tu au hawakai marais tu kwenye jamii, wanakaa mapolisi, wanakaa wanasheria, wanakaa walimu, wanakaa makondakta wa daladala, wanakaa mafundi ujenzi, wanakaa wahudumu wa baa na sehemu za starehe na nyumba za wageni. Wao watasema na sisi tutungiwe sheria tulipwe sisi, na sisi ni wenza, tuna wenza wetu ambao ni watumishi kwenye serikali. Kwa hiyo ubaguzi ndio unaanzia hapo, kwamba hii sheria imetungwa kwa ajili ya kundi tu fulani moja la watu kwenye jamii na sio kwa ajili ya jamii nzima. Ndio wajibu wa bunge. Sasa hii sheria ni ya kibaguzi kwa sababu ibara ya 23 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema kila mtu anayo haki ya kulipwa ujira unaostahili kulingana na kazi anayofanya. Kwa hiyo kumbe, ili mtu aweze kulipwa aidha ni mshahara, mafao au posho, ni lazima awe kafanya nini? Kazi. Sasa kuwa mke wa rais, hiyo ni kazi. Kuwa mume wa rais, hiyo ni kazi. Sio kazi hiyo, hilo ni jambo la kijamii, wewe na familia yako. Kwa hiyo kwenda kumlipa mtu asiyefanya kazi kwa kigezo tu cha hadhi yake ya kijamii kwamba ni mke au mume wa mtu fulani ambaye ni mwajiliwa katika utumishi wa umma ni kuvunja katiba ya nchi. Rais atakapooa au atakapoolewa, hilo ni jukumu lake binafsi kuhakikisha kwamba huyo mwenza wake anaishi vizuri ndani ya familia, na si jukumu la serikali kwenda kumlipa chochote yule mwenza ambaye sio mtumishi. Kwa hivyo ili mwenza wa rais awe ni mke au mume aweze kustahili posho au mafao, ni lazima awe ni mtumishi kwenye utumishi wa umma. Na hili ni lazima tulipigie kelele sana. Bunge lilipaswa kwenda kukaa na kujadili mambo ya msingi. Kwa mfano, sheria ya bima ya afya kwa watoto inatufaidisha wote. Lakini kwa namna sheria ya mafao ya viongozi wastaafu wa kisiasa tulionayo kwa sasa, rais hatakiwi kupewa yani hatakiwi tena mke wake au mume wake alipwe, kwa sababu wale watu wanalipwa mafao makubwa sana. Rais akistaafu anaendelea kulipwa 80% ya rais aliyoko madarakani ya mshahara. Waziri mkuu akistaafu anaendelea kulipwa 80% ya mshahara wa waziri mkuu aliyoko madarakani. Leo unatunga tena sheria akalipwe mafao mke wa rais mstaafu ambaye wakati huo ni mbunge na analipwa mafao mengi sana bungeni. Mafao ya mbunge kwa mwezi ni zaidi ya shilingi milioni 10 kwa mwezi, jumla mapato yake yote kwa mwezi. Huyo huyo mwanamke ambaye ni mke wa rais mstaafu, mume wake kule nyumbani analipwa 80% ya mshahara wa rais aliyeko leo madarakani na marupurupu mengine, gari, ulinzi, matibabu na kila kitu. Wakati huo tuna watoto wadogo kwenye nchi hii hawana uhakika wa kupata matibabu kwenye hospitali zetu, alafu bunge linakwenda kutunga sheria ya kibaguzi kabisa ya namna hii, haifai hata kidogo.
Na sasa kisheria, kwa mfano mimi ndio mtumishi wa umma, kinachonistahili mimi kisheria ni kipi nje na familia yangu? Yani kinachonistahili.
Katiba inasema unatakiwa kulipwa mshahara.
kulingana na unachokifanya. Kwa hiyo mtumishi yoyote wa umma ama kwenye taasisi yoyote ile ya binafsi au ya umma, kikatiba anapaswa kulipwa mshahara kwa kile anachokifanya. Lakini bunge limetoa pia mamlaka kwa sheria, katiba imetoa mamlaka kwa bunge kutunga sheria itakayo kwenda kuangalia sasa aina za ajira na stahiki zingine ambazo mtumishi anapaswa kulipwa. Kwa hiyo hayo sasa yanabaki kuwa ni masuala ambayo yanasimamiwa na sheria mahususi katika utumishi wa umma, lakini pia katika ajira binafsi ni masuala ya kimkataba. Ndio maana utakuta ukiajiriwa sehemu katika sekta binafsi, basi mkataba wako utaweka vipengele ambavyo vitaweka wazi namna gani unapaswa kulipwa mafao na stahiki zingine. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo linategemea na namna, lakini hatuwezi kuwa na sheria ya kuwalipa wake za viongozi mafao wakati wale wake za viongozi sio watumishi wa umma. Na ukienda ukaangalia katika ile skimu ya utumishi wa umma, hakuna nafasi yoyote pale ya ajira imeandikwa kwamba tunatangaza nafasi ya ajira ya kuwa mke wa rais au tunatangaza nafasi ya ajira ya kuwa mume wa rais. Kwa hiyo huo ni ujinga tu ambao umefanyika, na samani, ujinga sio kosa. Na hata wabunge wakisikia nawaambia wametunga sheria ya kijinga, sio kwamba nawatukana. Ujinga ni kutokujua. Kwa hiyo ukijifunza ukajua, ujinga unaondoka. Na ndio maana tulipopata uhuru, Mwalimu Nyerere alisema tuna maadui watatu. Tuna ujinga, maradhi na umaskini, sio tusi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wabunge wametunga sheria hii walikuwa hawana elimu ya kutosha kuhusu kwanza majukumu ya bunge na wanapaswa kutunga sheria ya aina gani ili kuweza kuleta ustawi mkubwa sana kwenye jamii yetu. Na ndio maana unaona leo eti wameibuka wanajadili masuala ya bima ya afya, lakini wanapaswa kutunga kwanza sheria ya bima ya afya afu na sheria zingine za maana zitungwe, lakini sio kuwa na sheria kama hiyo, haifai kuwepo hata dakika moja. Na mimi na wenzangu tuna wenye mtazamo tunaofanana tunatarajia kufungua kesi mahakamani baada tu rais ya kusaini hii sheria kuanza kufanya kazi, kama atasaini, maana ili sheria iweze kuwa halali na ianze kufanya kazi, pamoja na kwamba inakuwa imepitishwa na bunge, ni lazima rais atie saini. Sasa akitia saini ikawa sheria, ikaanza kufanya kazi, sisi tutafungua kesi mahakamani kwenda kuipinga hiyo sheria, kwa sababu ibara ya 64 ibara ndogo ya 5 ya katiba inasema sheria yoyote ya bunge itakayotungwa kinyume na katiba itakuwa ni batili. Na sheria hii sisi tunaona imetungwa kinyume na katiba kwa sababu ni sheria ya kibaguzi, imetungwa kwa ajili ya kundi fulani tu la watu ambao ndio wanapaswa kupata manufaa hayo na sio kwa ajili ya watu wote. Lakini pia imetungwa kuwalipa mafao watu ambao sio watumishi wa umma kwa mujibu wa sheria na taratibu za utumishi wa umma.
Kama ikiendelea hivi, kuna madhara yoyote ambayo yanaweza kupatikana kwa maslahi ya nchi, hasa kwa sababu tunafuata kanuni na taratibu za katiba?
Kuna madhara yatatokea makubwa kwa sababu ili nchi iweze kupiga maendeleo inahitaji kuwa na rasilimali. Moja kati ya rasilimali ni rasilimali fedha. Sasa kama tunatumia sehemu kubwa ya rasilimali fedha kwenda kuwalipa mafao wake za viongozi, waume za viongozi, viongozi waliostaafu, na watakuja wengi tu, tutakuwa tunapoteza hela nyingi sana kwenye kulipana mafao badala ya kuelekeza fedha hizo kwenye masuala ya msingi kama afya, maji. Leo hii wewe ni shahidi, nchi ipo gizani, hakuna umeme kutwa nzima, uzalishaji utapatikana wapi? Na kama hakuna uzalishaji au maendeleo yanapatikana wapi? Kwa hiyo tulitegemea kwamba tungetumia rasilimali fedha vizuri tulizonazo kwenda kutafuta suluhu ya matatizo sugu yaliyoko kwenye jamii, ikiwepo tatizo la umeme. Yeah.
Na hili ambalo hivi sasa wabunge wengi natamani kama ungewapa elimu ya kisheria juu ya kutunga sheria hizi ambazo wakati mwingine huku nje zinakuwa kama na malalamiko mengi kwa wananchi.
Mimi namuunga mkono Rais Samia kwenye huo msimamo wake na msimamo wa serikali kwamba tunahitaji kuwa na elimu ya katiba, na namuunga mkono, lakini sasa katika ili eneo la ni nani ambaye anatakiwa kupewa hiyo elimu ndio labda bado hatujaelewana. Lakini kama akihitaji msaada wangu rais wa kuweza kuwapa elimu ya katiba wabunge pamoja na watendaji wengine wa serikali wenye dhamana, basi mimi niko tayari kufanya hivyo ili waweze kujua hii katiba tunayoizungumza, hizi sheria tunazozitunga, kwa sababu ni jambo la ajabu sana kusema kwamba Watanzania wanahitaji elimu ya katiba, lakini wakati huo huo sheria zinatungwa tena kwa Kiingereza, husemi kwamba Watanzania wanahitaji elimu ya sheria. Ndio maana ni rahisi sana kuwa na bunge linaloweza kutunga sheria za namna hii kwamba tukalipane posho sisi wake na waume wa viongozi wastaafu. Yaani watu wanahitaji elimu ya katiba na wanahitaji elimu ya sheria, hasa wale ambao wako kwenye mamlaka.
Hii iliibuka baada ya mbunge mmoja kuzungumza bungeni pale kwamba wenza wa marais walipwe na vitu kama hivyo. Baadaye ikaonekana jambo la kawaida, likaanza kutungiwa sheria.
Hivi ni jambo gani ambalo lina kwa niaba ya maslahi ya wananchi kwamba nikishasema tu hivi jambo fulani basi tuliwaze na kulitungia sheria, baadaye iwe sheria na itumike?
Naamini kwamba hilo wazo la kutunga sheria ya kuwa na malipo kwa wenza wa marais wastaafu lingetolewa na mbunge wa chama kingine tofauti na CCM, CCM wangelipinga sana hilo swala na pengine wangewatukana sana hao wabunge ambao wangekuja na hilo wazo. Lakini tuna ugonjwa mmoja mkubwa sana, and this is a very big syndrome in our leadership, kwamba watu, yani tunaaminishwa kwamba watu ambao wana akili wanajua kila kitu ni watu wa CCM. Yaani wewe leo kamata chizi yoyote pale, mpe tu uongozi, atakuwa tayari kapona uchizi, atakuwa na akili, kitu ambacho sio sawa sawa, sababu cheo, mamlaka hamfanyi mtu akawa na akili. Kwa hiyo ni kweli kama unavyosema kwamba wazo la kuwa na sheria hii ya mafao kwa wenza wa marais wastaafu lilitolewa na mbunge wa CCM, tena ni mbunge wa Kilombero ni aitwa Bakari Asenga. Na baadaye mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ndio mchakato wa kutunga sheria unaanzia ofisini kwake akalichukua hilo wazo sababu naye ni mbunge, na baadaye ameleta mswada na umeshapitishwa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba bunge linaacha sasa kufanya wajibu wake chini ya ibara ya 62, ibara ya 63(2) kuwa chombo chenye kuwakilisha mawazo na matakwa ya wananchi. Bunge linakwenda kufanya kazi kwa ajili ya kikundi fulani cha watu ili kiweze kupata manufaa ya kuendelea kutawala hii nchi pasipokuwa na manufaa kwa watu wengine. Kwa hiyo bado mimi nasisitiza kwamba hata utaratibu wa utungaji wa sheria, ingawa ndio unafuatwa katika mabunge yote ya Jumuiya ya Madola, kwamba kunakuwa kuna AG inaanzia huko aleta bill, tunapaswa kuwa na mwanasheria wa bunge ambaye parliamentary attorney, ambaye ndio mchakato wa kutunga sheria utaanzia kwake bungeni pale, ili tuseme kwamba sheria imetungwa na nini? Na bunge. Lakini mswada wa sheria unaletwa na mwanasheria mkuu wa serikali. Ndio maana wewe hata ukitaka mabadiliko ya sheria yoyote ile ifanyike, kama serikali haitaki hiyo sheria haiwezi kubadilishwa. Sasa serikali kimsingi ndio inaotunga sheria kinyume na katiba. Tunataka wananchi kupitia bunge watunge sheria, na mchakato wa utungaji wa sheria hizo uanzie ndani ya bunge, kwa maana ya kwamba tuwe na mwanasheria wa bunge, Chief Parliamentary Attorney, ambaye ndio atasimamia huo utaratibu.
Kumekuwepo na mikataba tofauti na hivi karibuni kumekuwepo na mjadala mkubwa wa mkataba wa bandari. Sasa mimi kisheria, kwa sababu nimekutana na mwanasheria, tunapata elimu ya kisheria, mikataba hii hasa ya bandari inapaswa kuwa siri.
Rasilimali za nchi ni mali ya Watanzania: bandari, mbuga za wanyama, maziwa, ardhi na vingine vyote ambavyo vina sura ya rasilimali. Sasa ni mjinga tu pekee atakaye kuja kukuambia kwamba siri inapaswa kuwepo pasipo mwenye mali kujua. Mwenye mali ni Watanzania, anataka ajue kwamba hii rasilimali itaninufaishaje kama nikimkaribisha mgeni. Mtu ambaye kapewa mamlaka kwa niaba ya wananchi anakwambia ni siri. Na kumekuwa kuna kauli za kuchanganya. Nimeona magazeti jana na mnukuu msemaji mkuu wa serikali Matinyi anasema serikali imesema mikataba sio siri, wakati tena juzi alisema ni siri. Kukujibu swali lako, kwa mujibu wa sheria ya fursa ya kupata taarifa, Access to Information Act ya mwaka 2016 kifungu cha 5, kuna haja ya kuiweka hii mikataba wazi kwa wananchi, iwe ni kwa wananchi wa kawaida ama kupitia uwakilishi kwa maana ya bunge. Hata ukienda kusoma kanuni za sheria hiyo niliyoitaja, kanuni ya 5, kanuni ndogo ya pili paragrafu E inataka mikataba hiyo iwekwe wazi. Lakini pia ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ndogo ya kwanza inataka kuwe kuna access to information, tuweze kujua, kwa sababu kama kuna jambo zuri tulijue kwenye mikataba, kama kuna jambo baya tulijue. Tumekuwa na usiri kwenye mambo muhimu ya taifa kwenye maeneo ya uwekezaji kuanzia mwaka 96 kwenye sekta ya madini kwa mfano. Ukienda kuangalia kwenye sekta ya madini, usiri umetusaidia nini? Usiri umetufanya tuendelee kuwa maskini. Bahati mbaya nzuri, mimi natokea mikoa ya kanda ya Ziwa. Tulikuwa na utajiri mkubwa sana wa madini.
Pale Shinyanga pale kuna madini ya aina mbili pale, kuna almasi Mwadui pale, lakini kuna dhahabu kule Kahama. Ukienda pale Kahama ni mashimo tu. Tabora kwetu pale Nzega kulikuwa kuna mgodi unaitwa Resolute. Umetuachia mashimo tu pale, hakuna faida yoyote ile. Ukienda ukamwambia mtu kwamba hii dhahabu, ukienda duniani ukamwambia mtu hii dhahabu tunaiona hapa Uingereza leo imetoka Nzega, akienda Nzega hawezi kuamini wananchi wa Nzega wanaweza kuwa kwenye lindi la umaskini kama vile. Ukienda Geita vivyo hivyo. Ukienda Nyarugusu huko, ukienda Mara Nyamongo kule ni hivyo hivyo. Lakini kwa nini tumefikia katika hali hii? Ni kwamba serikali na viongozi wake ambao tumewapa dhamana kwa niaba yetu wamekuwa wakiingia mikataba ya hovyo, na kwa sababu ni ya hovyo ndio wanataka waifanye siri. Lakini rejea ya uzoefu wa kwa nini tumekuwa maskini kutokana na rasilimali zetu kutokutusaidia ni kwa sababu mikataba tuliyoingia ni ya siri. Kwa hiyo Watanzania sasa hivi hawataki kurudishwa kwenye uzoefu huo kwenye swala la bandari. Mikataba ya bandari iwekwe wazi ili hayo mazuri tunayoambiwa kwamba yapo tuyaone. Na bahati nzuri tumeshaanza kuambiwa mengine kupitia mikataba midogo midogo ya juzi iliyosainiwa ile ya HGA, Host Government Agreement, kwamba kutakuwa kuna manufaa haya na haya na haya. Sasa kama hayo manufaa yameweza kuwekwa hadharani ambayo ni sehemu ya hiyo mikataba, sasa kuna siri tena hapo? Mikataba yenyewe imesainiwa hadharani, kuna siri tena hapo? Sasa kama tayari kila kitu kiko hadharani, watu watupe na nyaraka tuone kilichoandikwa, wala sio dhambi. Kama Mungu mwenyewe maandiko yake matakatifu Biblia na Qur'ani ameyaweka wazi, sasa mkataba wa bandari ni nini? Na ukishasainiwa it becomes binding to both parties. Hakuna namna eti kwamba tukishaiweka hadharani biashara itakufa. Biashara haifi mpaka pale ukomo wa hiyo mikataba itakaokuwa imetajwa, utakapokuwa umetajwa kwenye mkataba utakapokuwa umekamilika.
Mtu wa kwanza kuzungumza pamoja na mawakili wengine ni wewe, swala lile la bandari ya Dar es Salaam. Ulifafanua vizuri, lakini ndio hivyo juzi ulisainiwa, lakini kile ambacho mlikuwa mnakisema manake kimekuwa kama na marekebisho fulani hivi. Mwanzo ilikuweje na hiki ambacho kimefanyika hivi sasa kinaridhisha na kusema kwamba maoni yenu yamefanyiwa kazi?
Hakuna marekebisho yoyote yaliyofanyiwa kazi wala hakuna maoni yoyote yaliyopokelewa na kufanyiwa kazi. Kama utakumbuka, kwanza mjadala kuhusu bandari uliibuka baada ya mkataba mama wa masuala ya uwekezaji bandarini unaitwa IGA, yani Intergovernmental Agreement, kuja hadharani kwa njia ambazo hazikuwa rasmi, na wananchi baada ya kuona kupitia wanaharakati na wanasiasa na wanasheria wengine walianza kupiga kelele kwamba huu mkataba kama ndio kweli serikali imeingia haufai, na wakaanza kutoa maoni yao. Miongoni mwa watu waliotoa maoni yao wa kwanza kabisa kama ulivyosema kwa usahihi ni mimi. Lakini serikali juzi imesema ilizingatia maoni na imeyafanyia kazi. Imeyafanyia kazi kwenye mkataba gani? Kwa sababu iliyosainiwa juzi ni mikataba midogo midogo ambayo ilikuwa ni aina tatu: Host Government Agreement, Concession Agreement na Land Lease Agreement. Hiyo mikataba haikuwahi kuonekana kabla ili wananchi waitolee maoni. Mkataba ulioonekana kabla na wananchi wakaupigia kelele ni mkataba wa IGA. Na waliokuwa wakipiga kelele baadhi yao walipewa kesi za uhaini, baadhi yetu tulikwenda gerezani kwa visingizio vya kesi za ajabu ajabu zisizokuwa na kichwa wala miguu. Lakini kuna wengine ambao pia wanaheshimika sana kwenye jamii waliishia kutukanwa na kuzodolewa. Watu kama akina Jaji Warioba unakumbuka, watu kama akina Profesa Issa Shivji, watu kama akina Profesa Anna Tibaijuka, watu kama Baraza la Maaskofu wa Katoliki TEC, waliishia tu kuzodolewa na kauli fulani zisizokuwa na staha hata kidogo, wakati walikuwa wanatoa maoni ya kizalendo. Kwa hiyo leo kuja kutuambia kwamba kuna maoni yamezingatiwa, si kuna marekebisho yamefanyika. Hamna marekebisho yoyote yaliyofanyika kwenye mkataba wa IGA. Mkataba wa IGA uliokuwa unapigwa kelele ulishasainiwa, ukapelekwa bungeni, ukaridhiwa na bunge. Tayari upo kwenye Hansard za bunge, upo katika rekodi, na ndio maana utekelezaji wake umeanza kwa kuingia mikataba midogo midogo. Hii mikataba midogo midogo haiwezi kuwa halali kama mkataba mama unaoizaa hiyo mikataba utakuwa una mapungufu. Na hii mikataba tuliosaini juzi inazaliwa na ibara ya kwanza, ibara ndogo ya pili ya mkataba wa IGA, ambao tayari IGA kwa ujumla wake ni mbovu.
Miaka 30 ndio ambao wamesema, na sio bandari yote, ni baadhi ya gati tu hizo. Sasa hili nalo unalisemeaje kwa tafsiri kwamba
Nasema hivi, hii mikataba midogo midogo iliyosainiwa juzi hata ingekuwa ina ukomo wa miaka 5 haina uhalali kwa sababu mama yao sio halali. Ndio tatizo letu sisi lililopo hapo kwenye jamii, kwamba mtoto ambaye anazaliwa nje ya ndoa sio halali, ni haramu. Kwa hiyo wewe kama unataka mtoto wako awe halali, funga kwanza ndoa, fuata taratibu, oa, zaa mtoto, mtoto atakuwa halali. Sasa hii mikataba ya IGA imezaliwa, mikataba ya HGA samani Imezaliwa na iga chini ya ibara ya kwanza ibara ndogo ya pili ya ule mkataba, kwamba baada ya kusaini mkataba ule baadaye tutakuwa na mikataba midogo midogo. Sasa kama ule mkataba sio halali na uhalali na uharamu wa mkataba wa iga unatokana na mambo mengi. Jambo la kwanza, mtu tuliyeingia naye mkataba ule wa iga hakuwa na uwezo wa kuingia mkataba na sisi kwa sababu Dubai sio nchi. Umenielewa eh? Sasa mengine yote kama tunakubaliana kwamba Dubai sio nchi, hayawezi kuwa halali. Na kama hayawezi kuwa halali, maana yake mkataba tulioingia ni haramu. Kama mkataba tulioingia ni haramu, maana yake hata hiyo mikataba midogo itakayokuja kuzaliwa baadaye itakuwa ni haramu kwa sababu msingi wake haukutokana na sheria.
Na kama ikiendelea hivi sasa, Watanzania wanapaswa wafanye nini? Kwa sababu kama hii mikataba inaingiwa, mwisho wa siku wananchi wenyewe ndo hivi hawaelewi, lakini pamoja na hayo wanahitaji kupewa elimu zaidi. Nini wafanye?
Wananchi wanapaswa kuikataa tu kwa sababu serikali ni ya kwao, mamlaka ni ya kwao. Ehe, na wanapaswa kuikataa. Na ndio maana utaona kwamba kuna maandamano yameandaliwa kwa ajili ya kuonyesha kutokuridhika na hichi kinachoendelea kuhusu mikataba. Maandamano hayo yatakuwa hayana ukomo, yatafanyika nchi nzima, yatakuwa ni maandamano ya amani yatakayofanyika kisayansi. Kwa hiyo tunawahimiza wananchi ambao wana uchungu na rasilimali za nchi yao wajiunge kwenye hayo maandamano kama njia ya kutuma ujumbe kwa serikali kwamba serikali, mnachokifanya sio sahihi, na kama mnakifanya kwa niaba yetu sisi haturidhiki, badilisheni utaratibu. Jambo la uwekezaji ni jambo zuri sana, tunataka uwekezaji kwa sababu rasilimali kuwa nayo ni jambo moja, lakini kukunufaisha ni jambo lingine. Sasa ili iweze kukunufaisha, lazima kuwa kuna mipango madhubuti imewekwa kwa kukubaliana wote kama nchi kwamba tukipitia njia hii nadhani tutafaidika. Sasa kama tunakwenda njia za kificho kificho zenye lengo la kufaidisha wachache, hatuwezi kuwa taifa ambalo lina ustawi mzuri. Kwa hiyo wananchi, njia ya kwanza ni kufanya maandamano. Wafanye maandamano ili kuweza kuishinikiza serikali iweze kubadilisha msimamo wake kwenye swala hili, kwa sababu serikali haifanyi kwa niaba yake, inafanya kwa niaba ya wananchi. Yeah.
Mwisho kabisa, wewe ni mwanasheria, lakini vile vile unaweza pia ukatoa ushauri. Juzi kuna askofu mmoja alisema tusimpake rais mafuta kwa mgongo wa chupa, na watu wanaomzunguka rais waache unafiki. Unadhani wanaomzunguka rais wanamshauri vizuri katika maamuzi kwa maslahi ya wananchi?
Bahati mbaya sana hii nchi tumegeuka ni nchi ya kusifia kila kitu. Tunasifia kila kitu kwa maslahi binafsi kwamba na wale ambao wanataka hizo sifa wamepata huo ugonjwa kwamba wakiambiwa tofauti, hata kama ni ukweli, wanawaona wale wanaowaambia ukweli ni maadui. Ehe, sasa kuambiwa ukweli au kuambiwa uongo au kupewa sifa za kijinga inategemea na wewe mwenyewe unayepewa hizo sifa. Unazitaka? Kama uzitaki sifa za kijinga utazikataa. Kama ukipewa ushauri ambao unaona ndani yake ndio kukupotosha, manake mwisho wa siku, kwa mujibu wa katiba yetu, rais hawajibiki kufuata ushauri wa mtu yoyote yule. Unaweza ukamshauri akakusikiliza afu asifanye. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana maamuzi mengine rais anayafanya kwa maamuzi yake, kwa mamlaka alionayo, lakini kuna mengine inawezekana anayafanya kutokana na ushauri. Sasa kwa yale ambayo anapewa ushauri alafu ukawa ni mbaya alafu akaufanya, rais mwenyewe atakuwa anapata changamoto ya kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao wanawapa hiyo dhamana ya kumsaidia kumshauri wawe ni watu ambao kwa kweli wana uwezo mkubwa sana kwenye masuala fulani husika, kwa sababu unamteua mtu awe mshauri wako wa masuala ya wanawake, ana credentials gani kwenye hilo eneo akushauri kuhusu mambo ya wanawake eh? Kwa hiyo wakati huo una waziri anayeshughulika na masuala ya wanawake. Sasa unaona contradiction hapo eh? Yaani rais mshauri wake mkuu ni baraza la mawaziri, humo ndani kuna waziri wa wanawake na makundi maalum, alafu kesho rais anamtengua mtu alikuwa katibu wa neki, anamteua kuwa mshauri wake wa mambo ya wanawake, nafasi ambayo hata katika hierarchy za utumishi wa umma haipo. Unaona? Kwa hiyo mimi nadhani vyombo vya kumshauri rais vipo kisheria, na wanaopaswa kushika nafasi hizo wanatakiwa kupewa hizo nafasi kwa kuzingatia vigezo vilivyowekwa kisheria na si vinginevyo. Tukiweka vigezo vingine ambavyo pengine havitokani na sheria, ndio hii tunaweza tukawa tunapata ushauri ambao unaweza ukawa unampotosha rais na bahati mbaya unaleta tena madhara kwa taifa kwa ujumla, kwa sababu kama rais anashauriwa kitu ambacho kiko kinyume cha sheria na yeye akakitekeleza kwa mamlaka yake, tutakuwa kwenda kuumia ni wananchi.
Asante sana.